From Moshadha to town, we be holding it down. Then globally tunaenda internationally now. BUNGE kikao, BUNGE kikao, BUNGE kikao. Bunge kikao, bunge kikao. From Moshadha to town,
We be holding it down.
then globally tunaenda international
Yeah.
International
now.
Mm.
Mm.
Bana.
Wanasema ni siku ya wapenda nao.
Mm.
Mapenzi. Siku ya furaha.
Bana.
Red day.
Wanasema leo hii wiki mananasi imeuzwa mbaya sana.
Unasema cleaning up the mess.
Mananasi, apart from flowers, mananasi was the highest seller.
Mm. Siku hizi pia kuna ground mkombero.
Noma sana. Nimesikia kitu kaa hiyo. Hmm?
Unanunua mkombero ikiwa imesagwa.
Eh.
Inakuja kaa unga.
Eh.
Inakuja kaa unga.
Hizo unaweka kwa sembe nini?
Kwa uji
Sasa sijui hadi hiyo, lakini bado unaweza sniff kaa coke.
pale Zabe unakuwa tu on.
Before mechi unaipiga hapo unatokea ka ile bull fulani.
Pale Zabe unapigiwa kwa kiuji pawa, unashika kiuji pawa unaletewa, unaulizwa kama uwekewe mkombero ama uwekewe nini.
Mm. Mm. Umwekewe nini? Hiyo by then ni spice, ni spice.
Horny society. Horny society mtu wangu.
Eh.
Wana hizo ni recipe za a horny society.
Mm. Wapi, hiyo ni recipe tu safi ya Lunje.
Mm.
Nasema ni dawa ya tumbo.
Ni dawa. By the ile kitu inatibu vitu mob.
Hiyo ni dawa ya tumbo.
Mkombero.
Mm.
Tumedigress, leo ni Valentine's watu wangu.
Valentino jo.
Bana.
Mm.
Bana.
Saint Valentino.
Na hii Valentines inakuwaga tu ni ya magaldem
Mm. Mm.
ama ni ya kila mtu? Ni siku ya madem tu kutreatiwa ama pia sisi tunaweza treatiwa?
Bana, swali tatanishi.
Yeah.
Eh.
Sisi kwanza inafaa pia tunatreatiwa.
Mm.
It's a must.
Valentines bado ni yao, Girlfriends Day, Easter, siku ya kupanda miti,
Christmas.
Christmas.
New Year.
Boyfriends Day huwezi jitreat bila mtu wako, unaona?
Bana. Jo.
Hakuna bora tuchapie.
Noma sana mzee.
Pia mi Valentines nataka na treatiwa bwana.
Mm.
Eh, pia mi napendana.
Wanakuwaga wameweka so much fuss into it, yani inakaa ni kama siku yao, lakini inakuwaga ni siku ya both sides.
Nataka nini? Mm.
But imepea watu pressure huku nje.
Lakini pia ni venye tumezoeshwa
Mbaya.
Hmm?
Kiafrika, the African way. Unajua wase kama wazungu huanza mapema, walifunzwa huko prom.
Unaona?
Eh. Mm.
But si hata sisi tumekuwa na mafanki hapa na pale.
Si huku
What you say?
ai buda huwezi compare funky na prom. Unajua prom umeenda na dem, huu ni dem yako na mzee wako anajua.
Prom mmepiga mpaka suti, yani
Mambo ya wazungu
Yeah.
iko mpaka na outfit, unaona?
bwana.
Ai.
Mambo ya walami.
Funky walikuwa unatoa tu ile shati yako ya skanga unaingia mzee.
Si ndio?
Narudi na tai ya wenyewe.
Shati yako ya skanga umekunja trao hapo chini umeingia.
Bana.
Prom manze iko na ni ka culture, unaona?
Mm.
Funky si culture.
Nika culture.
Lakini bado pia huku tuko na culture. Mwezi sema tuna maculture zetu za kulink.
Mm. Ndio iko lakini mtoi hiyo
Hatuna hizo culture za kuonyesha watoi dating scene venye inafaa kuenda, unajua? Hatuna.
dating yetu ni ya machuo magizani.
Hiyo ni watu wakubwa. Wewe mambo ya
Mm.
Hiyo ni ya watu wazima.
watu wazima.
Mm.
Mtu wangu wewe leo una Valentino vana.
Ndio maneno.
Hakuna mali unapeleka maua.
Eh. Buda, mi niko single ka father wa Catholic.
Maua si lazima upelekee your better half.
Eh? Lakini tutajua siku bado mbichi.
Si lazima upelekee your better half, unaona?
Ndio wanasafisha rada. Ngoja tu tutoke hapa tena.
Safisha rada wapi?
Na najua tu form zetu.
Ana wale watu na maua iende na senke.
Hiyo shamba hii maua iko kwa maji,
Ai, mi
Inaenda na senke huko.
isikauke.
niko single and searching, natafuta kwanza tu mdem mrefu tu kiasi kunishinda, akuwe na melanin, black beauty. Niko soko mzee, niko soko eh?
Ai, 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 ai.
Nina moja second 11 mtu wangu.
Bana sho nini?
Hiyo yenye una describe hivyo nina moja kama hiyo second 11.
Mm. Walai. Mm.
Valentino.
Ni Valentine mzee.
Lakini uko na demands mtu wangu.
Mm.
Uko na demands kama vile Shori ana demand.
Ameitisha mingi.
Ah, si demands.
Kwanza yeye ana demand at all.
Melanin.
At all melanin.
Si ndio?
You guys.
Mm.
Na bunda lazima kuwe na nyash.
Mm.
Nyashi size yake.
Diabs lazima itoke.
Yenye imetosha tu, just enough, not too much.
Imetosha tu, not too much.
Nimeona raia ingine watu wanateta imemaliza maua, ametengeza doli mzima teddy bear na maroses. Sawa, ikaekwa kwa pickup.
Pressure buda.
Buda.
Nabebwa kaa luggage.
Alafu kuna zile maua zinakujaga zimefungwa mathao, sijui kama mshaiziona. Nikujua umeziona, zinakujaga zimefungwa mathao hivi kama maua kama vest.
Siku hizi lakini hadi kuna maua nikaa inakuja hivyo hiyo ni maua gani hiyo? Si do siku hizi. Imeprintiwa tu.
Nimeona hivyo kaa, yani watu wanataka kuona noti.
Nataka tuone.
Ni pressure mzee.
Hiyo ni kumaanisha hiyo world ingine maua zitakuwa za noti nini ndio wasichana wafurahi.
Ni pressure. Sasa hivi wanasema flowers ni do.
Na flowers ni kama ni big deal buda, ukiwa na mtu ati wewe ubaingi flowers.
Wanasema.
Lakini unacheki ndio.
Wewe unangoja tu siku ya Valentine's ndio ubaie mtu wako flowers buda.
You.
Lakini mimi naona kama msee uko na mpoa ni fiti tu kumuonesha unamu appreciate. Unaona? Mi by the way, mi kila Valentine mi nakuwaga lover boy mzee.
Wewe unabai maua najua, si ndio?
Mi nimeishi ile kumuonesha appreciation.
Cheki, Mitch boy, what if the effort is not reciprocated? Like ye pia hajai ku appreciate.
Lakini sasa unajua mi naweza sema hivi.
Sasa hiyo unaifanyaje? Juu pia hao watu wanakuwaga tu wametulia. Siku yako hata kuandikia tu happy birthday king.
Ndio. Lakini unaona,
Unaona? Siku yake.
Alafu anaongelelea story ya bare minimum.
Siku yake manze inakuwa ni
Wacha hizo jo wasupa.
lakini unacheki mi naona, mi huona I'm doing it for me. Unaona, nataka kujitrain ile design hata watu wangu ndakuwa nawaonesha I appreciate you.
Nega.
Ku appreciate wasee by then ni kitu tu mtu una learn.
but energy inaendaga mahali energy imetoka
Same way.
Yeah bwana, wewe kwani wewe unatreatiana peke yako?
manze. Kama mtu hakuku appreciate, unajua huwezi appreciate mtu mara mbili alafu uone
Lakini sasa pia
yeye pia jikakamui, ya tatu talalisha. Kwani yeye ni fala nini?
unamwambia ama this time by the way nilikuwa naona this time. Wewe kama umebuy gift na wewe ni chali, mama asipo reciprocate, wewe rudi na gift yako mtaani.
Sasa kitedi bear unakipeleka area.
Yes, what buy gift?
Kidoli kibigi mzee, umetembea nakyo unaingia
Ai.
Ukishanunua umenunua bwana,
nakyo area.
Juu sasa basi solution ni nini?
ukishanunua umenunua.
Juu unaona tunawajenga watujengieni na ina slide.
Solution tu ni yao pia waamke, waache kulala, waache ufala.
Wache baba ile. Hiyo ni selfishness.
Lakini Valentine's iko na pressure jo.
Selfishness mbaya
Valentine's iko na pressure sana.
Na si ati nini, machalia watritiwagi.
mingi mzee.
Sasa hii hata ndio imeniitia mambo ya kureciprocate. Kumbe ndio maana kuna ma urgently huku nini I need.
We jua picha ya leo, picha za leo ni noma mzee.
Bana.
Kila ukitumiwa ma screenshot, watu wanaenda kukosana baba.
Ai, leo watu uko sana.
Leo ndio unajuanga kama wewe ni main ama unakuwaga ume
Bana.
Alafu kuna mtu, kuna dem fulani Kuna dem fulani ashai receive maua 5 kwa ofisi.
leo ndio unajua position yako. Wewe
Mpaka watu wanamshtuka. Yaani zimekaa 5 mzee.
Bana.
unacheza wewe.
Na wote wanajua yeye ndio main guy.
Mwingine na yeye maua imekaa afu haijaandikwa jina. Sasa lazima, si unajua lazima upigie mpoa wako umwambie nimeipata.
Yeah.
Lakini sasa haijaandikwa jina, sasa unapigia mgani mzee?
Na mpoa yeye anajua tu wewe.
Yeye anangoja tenje, yeye si amecheza kieye. Yeye anangoja tenje.
Kumbe ziko 5. Ziko 5.
Yeah, no. No.
Imagine umetulia na kitu yako umeenda kuitreat alafu naletewa package ya
Well.
You guy.
flowers. Na si zako.
Alafu madem kwanza akipiga picha apigange aoneshe ako na nani. Huku huku mtaani umemtumia maua yako, umehasolio rwabe.
Yeye ana post two flowers.
Majioni unaona ana post tu ako kwa restaurant.
Na post two dish.
Hakunaga, inakuwaga tu ni yeye.
Na ile glasi.
Na ile glasi.
Na
Glasi imesweat baridi hapo.
ka cocktail. Auonyeshi na ule mwenye na ule mfiti unaonyeshaga mkono ya mjamaa.
Kamkono tu.
We keep you guessing.
Lakini mtu unafaa kaa uko na mpoa.
Akienda kupiga picha anawekelea uso wako pale kwa meza hapo kando ya hiyo nini. Ndio hapana.
Photobombing.
Hapana. Sema uko na nani?
Lakini hii kitu inapea watu pressure sana bana.
Mbaya sana.
Pressure ni mingi bana.
Ni mingi. Lakini kama bado pia uko idhaa ya mdem, Sahii ndio time ya kupata dem.
Alafu kuna njia mingi za kuexpress.
Sasa wana respond mbaya.
Sahii madem wako vulnerable mbaya, nafikiria tu wee.
Wana respond mbaya.
Ah, si ni leo tu, kesho jo.
Lakini sasa unajua
Lakini hizi ma period.
Eh?
kuna kitu fulani pia inaitwa toxic masculinity. Haikuruhusu. Haikuruhusu kuongelesha mtu jana na leo.
Eh.
Monday ndio tu watu wanarudi kiwanja.
Lakini ni hiyo story ya kureciprocate.
Hapana, kuwa tu na mpenzi wako. Pendani, siku kaa ya leo hakuna pressure. Mnajua na fit nini. Unajua kenye unafaa ufanye. If you can afford it, na treat mtu wako, unamletea flowers, unampeleka out.
Do it.
Economy imetosha kwa maua tu.
Eh.
Tumemalizia kwa maua.
Lakini pia mavijana hizi
Asi kama uko fit tu unamtreat tu jamaa.
vitu watu wanafaa kujifunza. Hizi pia ni basics.
Na kama huwezi pia, si lazima mleti kupea pressure ya Valentines.
Si lazima.
Eh, unaambia tu mtu wako unampenda, hii inatosha. Si anajua unampenda.
Mtu wako sasa unajua yeye sasa yeye ndio atapewa pressure na mneti.
Bana.
Eh, tu.
Wewe yako haina mambo, lakini sasa ya mtu wako.
Ah, lakini unaweza buy tu ka chocolate, ile ya ka chocolate.
Kaminti choka hapo.
Lakini hizi vitu ziko.
Kuna vitu zenye unaweza fanya tu bana.
Sasa acha niwaambie ujanja. Unaona leo jioni? Leo maua zinauzwa bei tupa jioni. Jioni 6 ni bei tupa.
By the way.
Eh.
Jua majamaa kesho hawana mboka na hiyo shit.
Hakuna mboka, hiyo imeisha.
Sasa jioni ni bei tupa. Wewe chukua tu choku yako mapema isunde kama utapiga hiyo shughuli.
Eh. Alafu we sema leo umeshinda shughuli, tokea na shughuli jioni upate maua imefika bei.
Jioni enda jioni maua itakuwa imerudi 30 bob per piece.
Si uniambie bana chom ya
Kwanza unachukua mingi.
Chukua zako za 90.
maua. Ndapata wapi hiyo maua bana?
We bora 12 isifike kama hujafikisha maua. Si ndio?
Mimi nakwambia mademu atasikia hiyo jam. Ati unaniletea sikia menyama jamaa anaongea.
Lakini sisi we are working men.
I'm not that cheap.
Na leo it's a normal work day, so Valentine ni kutoka saa 2.
Nataka ile nini, ile bucket. Ile ya 15, so ile ya 25.
Hiyo ameenda kukula moto mtu wangu, lakini ni sawa tu. Msijali bana, unajua saa zingine
Umemixiwa hapo maroses manini manini.
It's the thought that counts.
it's the thought that counts kweli.
Bana.
Pia lakini msiogope kupenda maguys. Unabaiana ile flowers zile. Kwanza unapiga order inapeleka.
Ai, si ni
Mapenzi Ulaya, Nairobi biashara mtu
Usiende hata kubai mtu wangu bwana.
ai, lakini acha nikwambie,
wangu.
Eh?
hiyo ni kuchachisha tu.
Hapana bwana.
Buda, hizi vitu mtu unafanya, kwani unafanyia nani?
Unafanya tu.
Mi kwanza Valentine ya last buda nilipelekwa mpaka na rada. Unajua sasa ukiwa na macomrade, unajua young people ndio wanaelewa hizo vitu.
Wana express.
Macomrade, nikapelekwa na rada ya to gift box.
Mm. Mm.
Kuna kasaizi ya so moja kame nikafiti kako mpaka na ribbon.
Mm.
Ndani ka lip gloss kanini.
Mm.
Ai buda, Alejandro.
Eh. Pressure hiyo.
Sema ni boya Cupid.
Si pressure, si unajinice.
Eh.
Buda, acha nikwambie ile kitu ni
Eh, lakini kuna watu hufanya vitu my friend. Wewe unasema story ya gift.
hiyo kitu hata si ngumu, si gift box unabuy hapo, ni kama tu uko shopping ya nyanya na kitu ya kuweka ndani.
Mm. Yaani nasema kuna wase hu overdo kwa hii kitu yani. Kuna niga leo jo.
Lakini kuna watu nao overdo.
Watu overdo.
Mm.
Kuna mtu alipelekana sijui na chopa wapi.
Eh.
Akapropose hiyo siku. Alafu akaachana baba. 4-3 years later.
Noma.
Ah, hiyo ni
Ai, lakini kama uko na mtu wako na mmetoana mbali, kama una kichele sahi, mspoil.
hiyo fanyiki.
Spoil.
Kama mmetoana mbali, ai, kwani iko nini?
Na kama ndio mmeanzana, kwani mnaweza tu kuwa mmetoana mbali kama mkuanzia pale?
Mtu wako ni mtu wako.
Si mnaweza kuwa mmeanzana tu na mmepatana pale, mmepata Valentines
Kama mmeanzana.
Si bado tu unamtreat.
yenu. Eh, bwana.
Unamuonesha we jua kwa hii relationship you are not dating a beggar. Hata pia mataimu usijishukishie sana.
Au sio? Iko hivyo, iko hivyo.
Hiyo ni budget kiasi. Dem kwanza, dem punch.
Mm.
Punch umemspoil ka nonsense.
Eh, kwa nyaga nini mtu wangu?
Mimi nakwambia wanataka kukula moto.
Hebu piga budget ya punch.
Hizo bei, hizo marate zenyu wanataka kula moto.
Unachukua kachoku kale kajil. Unachukua kriba za ngati.
Eh, lakini imeweza hesabu fiti.
Masnacks.
Mm.
Unatupa hapo ringos mbili za das.
Hiyo na sound unabaya, hiyo na sound unabaya mtoi snacks za kwenda trip.
Si ni baby ama?
Sasa madem ni watoi.
Si ni baby.
Madem ni watoi.
Ni baby.
Eh, ni baby jo.
Ai.
Mtoto.
Mtoto bana, eh.
Ai, unarusha hapo ndani mabuyu.
Eh. Na kapimpo pia.
Noma, kuna wenye walikuwa wanasema wataki maua, wanataka kifore.
Yeye hataki flowers, anataka kiforeign.
Na ule wa M-Pesa. Wa kiforeign jo. Na kada.
Lakini si hata foreign. Foreign ni maua.
We don't do nakada.
Ni maua, ni maua.
Kusema nakada hapana.
Acha tuwapee tu flowers.
Huyo wa foreign ako sawa.
Wewe foreign.
Ako sawa you guy.
Wa foreign ako sawa.
Hapana. I don't encourage that.
Huyo anitafute you guy.
Sasa anataka kwenda kwa moon. Utafikaje kwa moon?
When I take drugs I go to the moon.
Wewe atakusahau.
Moon.
Sasa tutashika kusahau.
Atakusahau. Sitaki hiyo.
So watu wapewe tu maua.
Utapewa maua bro.
Sasa
Na wale wa
Noma sana.
lazima, lakini si lazima hata ati muende au tama nini.
M-Pesa kuna wenye wanakuambia
Si mnaweza amua tu leo tunaandaa tu area. Kama uko na huyo mpoa wako, si mnaendea tu shopping leo pia wewe unachangamka, yaki kata kitunguu na mokole kata tunyanya.
wale wa M-Pesa ndio ngori.
Fanta baridi, unajua Fanta baridi mambo yote.
Ukimspenki kidogo, muenjoy tu hiyo kukua pamoja. Doesn't cost a thing.
Leo condom zinauza triple, triple platinum.
Jo buda uta cuddle na morio wako.
Leo maua na condom zinauza triple platinum mzee, ninakuambia.
Mr. Lover Lover umedefend hiyo Valentine mbaya.
Ma BNB ziko good.
The defense sana.
Umesema leo lazima.
Mr. Lover Lover.
Call me Mr. Lover Love.
Lakini unajua huu man ndio unipea tips za matarehe.
Lakini ni ku-appreciate mtu tu.
Vile unafaa ubehave.
Juu ya hiyo mambo mshainunuliana maua, ushaibeba kidoli.
Mimi shai
Hujainunulia na maua?
Maua.
damo ai.
Sidhani nishaibaiana maua, lakini nishaibaiana ma gift time ya Valentine's, lakini sidhani ni maua.
Unapiga order kwanza zinaletwa you guy. Zinapelekewa mwenyewe. Mpeana location.
Na experience hizi vitu buda.
Unatembea nayo town bwana. Unapeana ati
Na
Hata kutembea nayo
inapeleka
kwani by the way, acha niulize, mtu unaogopa nini?
nishaitembea nayo. Iko nini?
Hakuna mtu amesema anaogopa.
Unaogopa kujajiwa? Buda siwezi cuddle na mwas.
Hakuna mtu amesema anaogopa.
Mi acha ni treat mtu mwenye na cuddle na yeye.
Mbona lazima unitaje na cuddling wewe? Ukende.
Wewe usishinde hapo ukifikiria public opinion.
Unabeba tu. Weka unabeba, unabeba tu. Mambo yako ni yako.
Wewe beba maua yako, jua unajua huyo msee venye. Na kama pia ni mtiaji, by the way pia wasee hii ni time ya kubreak up.
Asi mimi nimekuambia leo watu wanaenda kukosana.
Hii ni time fit ya. Leo kuna watu wanaachana leo.
Leo ukionyeshwa ma screenshot leo ni kumoto.
Ai, kama ni mtiaji, we chorea, usikubali kuwa ina oppressive.
Huyu jamaa usikae na mjamaa ngati.
Usikae na mtu ngati.
Kupei maua, maua ni 30. Valentine's mademo wana deserve flowers.
Mi kuna DM yangu ya Januari ilirudishwa jana.
Ai, lakini ni hivyo tu.
Nikajua hapa.
Ai, timing.
Timing buda.
Yaani anacheza na last minute, dakika tu ya last.
90 plus.
Bana.
80.
Na by the way kuna wale tu mademo kustuaga tu ma Valentine.
Korada yenu.
Akorada.
Shawaona nyinyi leeches, wanaitwa leeches.
Tusha noti.
Bana. Wafyonza damu hao.
Noma sana. Happy Valentine's to kila mtu bana.
Bana.
Na ikuagi ati ni ya madem peke yake, ati sijui wewe na girlfriend.
Na hii Valentines.
Unaweza baia madhako maua.
Na hii Valentines.
By the way.
Hii Valentines kwanza nani alisema?
Unaweza peleka bro yako out.
Nani alisema? Nani alikaa chini akaamua leo ni hii ilianzia wapi? Christmas tunajua ni siku ya
Sasa unasikia Valentine ilianzaga, sijui kama niko accurate kabisa, kuna mdem alishutigi kwa podcast akisema ilianza enzi za Freemasons. So unajua Freemasons, achana na hii venye sahii na ka Illuminati, ilikuwa ni wasee wanapatana, wasee enlightened wenye kwa hiyo field ya kubuild. Sasa nasikia wao ndo walianzishaga yako ka form.
The 5 percenters ama si yao mjamaa.
5 percenters, 5 percenters ni kitu tofauti na Valentine.
Na Freemason.
Sasa ndo nasikia walianzishaga, lakini msee unaweza confirm tu. Na si lazima ikuwe leo, demu wako unamtreat every day.
Ninaamini.
Acha feel like a queen. Mabedhe hata leo pia ambia mama yako hata I love you.
Bana. Treat your mama.
The women in your life sis yako maybe hajaambiwa na anyone. Unamwambia tu happy Valentines. Ai, by the way, mi kwanza madhe hufurahi mbaya sana nikimwambiaga ma Valentine.
Mimi ni Mr. Lover Lover for real, for real.
Ai, sasa anafaa kufeel happy juu mimi najua kuna jango amemwambia
Nakaa mjo na represent.
bana.
Nataka kubuild society.
Na watu wasisahau, usipopewa gift rudi na gift yako mtaani.
So wanasema hivi, wanasema hii kitu ilianza in honor of one of the Christian martyrs named Valentine. So ni siku ya kumcommemorate, inaitwa the feast. Yani Valentine ni the feast.
So hata si siku ya love ati.
Kwani Odenge, usifanye nimuulize kwani aliyetudanganya na vile namfuatilianga wewe. Sitaje jina.
Ndio. Umewadefine wasikie mambo.
Hivyo ndi inasema hapa Wikipedia inaniambia hivyo baba.
Lakini hadi si wa Afrika, si wa Afrika ni lazima.
Hiyo pesa yangu ya flowers nakula pilau. Hiyo
Ni kama Christmas. By the way, unajua nilishangaa.
Alafu nasikia it originated in Christendom and has been marked by the Western Church of Christendom in honor of one of the Christian martyrs named Valentine.
mambo ya lami.
Yani Western Church, yani hii mambo ya wazungu hii baba.
Ya lami.
Bana. We.
Ya lami.
Na Waislamu wao celebrate nini Valentine kweli?
Si unasikia Christian martyr
Ama Valentine ya ama Valentine ya makafiri.
au kwanza wakicelebrate wanafaa tuambie vizuri jini Christian martyr.
By the way, celebrate Valentine.
Wao celebrate. Wao celebrate.
So hii siku haikuwa ati ni ilikuwa tu yani ni wasee wameoverdo hadi ikakuwa nini.
No.
Imechochwa sana. Lakini hiyo hype itakuja kuisha. Si unaona hype ya Christmas iliishaga. Christmas siku hizi yani iliisha yani, iko tu kwa watoi.
But ni fiti tu, acha ikue. Acha watu wapendane.
Cha watu wapendane.
Watu leo hata upewa watu wenda job, si ndio? Yeah, watu wenda job.
Kwanza leo
Unadhani ni off nini mzee?
working people.
Off ndo watoto watengenezwe.
Working people Valentine.
Wase 9 to 5 job anajua.
We kwanza hujaniambia hizo maua na natoa wapi na hiyo 36.
Jioni ukienda City Market mzee.
Nitafute hizo maua za jioni.
Ai, jioni ukienda City Market we jua maua yani ni bei tupu. Unakumbuka beste aliendeaga maua Mweki saa 7 usiku.
Buda. Senke baridi.
Ubabaridi mzee akaendea maua bana saa 7 usiku Mweki.
Yes.
Lakini
Lakini pia kama unaweza tu.
Pressure, ni pressure.
mapenzi ndio inaweza fanya ufanye tu hizo vitu.
Extra pressure.
Wewe. Yaani alikuwa anakumbuka usicheze.
Extra pressure.
Bana. Jo. Unageta kwa mamovie time ya break up ndio msee hadi anatembea kwa road amenyeshewa.
Pressure ya low.
Ndio mvua inanyeshaga hiyo masaa.
Buda, ogopa mapenzi. Mapenzi
Sunshine. Ni noma mzee.
Love is a beautiful thing.
ni noma. It's a beautiful thing.
Na leo ni siku ya watu kucelebrate love.
Bana.
Na ni fiti. Watu tunajua nyinyi hapa watu wako hapa ndani yenye leo lazima wabuy maua hapo.
Wenye tununui maua ni watu wa foreign.
Wale wenye wa kiforeign. Hivyo hivyo. Na wale wa M-Pesa pia hivyo hivyo.
Bana.
Watu wa express, watu wa showiane love.
Sasa.
Mitch Boy amesema yana ngoja 6 jioni mzee.
Na yeye anangoja hizo maua za 30 30.
Rate mzee.
Bei ikishuka.
Bana, mnipeleke na rada.
Unakuja na vesi ya 300 inakaa wewe. Wewe unasema nini? Noma sana, noma sana.
Bana. Alafu pia usipewe flowers na ujui kutunza. Unaacha maua ikauke hapo.
Wajua maua inafaa unaweka kwa maji.
Maua
Lakini
Hawa watu hawajui hiyo
isikuje kukauka kauka bana.
pia unajua pia wa madem pia ni mavienyeji.
mambo.
Ni ile tu wanapigaga
Hawajui hizi vitu. Wanatakaga tu maua.
Pea maua tu ikauke.
Mlete ya planyo, mlete ile ya planyo. Ikae mpaka Disemba.
wanaliliaga maua na wajui kutunza hata hiyo maua. Rose unaweza kaa nayo hata 2-3 days. Unaiweka tu kwa maua.
Mlete ile ya planyo.
Dem kienyeji anataka tu maua juu
Ana enjoy tu
Alafu unajua hizi
watu
14.
maua kila maua humaanisha kitu tofauti like colors eh.
wanapewa maua.
Kuna watu hata wajuagi hiyo kitu. Kuna mjamaa leo anaenda kupelekewa maua za white you guys, hizo maua za mazishi.
White roses.
Rest in peace to this relationship.
Hiyo by the way ni fiti ya break up.
Si ndio ndio unapelekea white flowers. Unamwambia
So inafaa pia wachambue chambue wajue hii mambo, usikuwe tu fala,
it's a wrap.
Bana, unafuata tu mraia.
unaona? Bana.
Jo.
Big up tukimaliza BUNGE kikao, like, subscribe, share, fanya hizo mambo zote bana. Manze tunaambiaga watu wa subscribe, manze subscribe.
Bana, subscribe, subscribe.
Subscribe. Tuna need kufika hapo monetization numbers na
Subscribe.
True that.
nini na nini, unaona? So subscribe bana. Happy Valentines kila mtu.
Bana, kila dem ana subscribe namba ya maua.
Ndio hiyo tumesema.
Sa promise.
Ukisubscribe na comment location.
Mitch Boy anatuma maua.
Kabisa.
Kabisa.
Signing out.